Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana ameweza kuona ujumbe ambao ameweza kuandika Ruby kwenda kwa Aunty Ezekiel.
Sawa.
Na Juma Lokole hawa watu wote aga anawapenda
Ruby na Aunty Ezekiel hana noma nao kabisa.
wote, hana noma nao
Kwa hiyo yeye manake ni shabiki wa wote wote.
na anafurahia sana hivi vita.
Akiona Ruby karusha kijembe anacheka, akiona Aunty Ezekiel kajibu anacheka.
Ni kama Wema na Zari.
Okay, yeah, kwa Juma Lokole wote anawaelewa kabisa. Lakini Zari anakaa zidiwa kwa upendo kwa Juma Lokole, yani akana zidiwa na Kawema kwa Juma Lokole, kwa sababu Kawema anaonekana vile Juma Lokole ametolewa mbali sana.
Inasemekana yeye amemtoa
Kwa hiyo Juma Lokole bila Wema tusingemjua. Huenda si angekuwa bado anaendelea yuko Twanga Pepeta na kata mauno ya kuzidi huko anacheza mziki, ni densa hivyo na asingekuwa kwenye umbea.
Ruby bwana. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba tumekwisha kukusogezea hii habari. Ameweza kuposti hapo nguo ya ndani kubwa sana ambayo imeanikwa kwenye mjengo fulani hapa, alafu akasema mtagi muhusika wa hii hapa, wa hii mali hapa, kwamba mtagi muhusika wa hii mali hapa. Alafu Ruby akaja akaandika kwamba hiyo chupi hapo ni ya Mama Nyonyo. Sisi tukatafasiri huenda alikuwa anamaanisha Mama Nono, au sio?
Okay.
Anasema kwamba hilo lichupi hapo ni kwa sababu ameandika la Mama Nyonyo, la Mama Nyonyo, maanake lazima sasa hii chupi yeye ameichukulia ni kubwa sana, kwa ameona amefanyaje? Kiswahili hapa tunasema yani kukifanya kitu yani kionekane,
Si ndio kiaje yani?
kukifanyaje?
Unatafuta
Ametumia kitenzi au kivumishi
ndugu yangu Kiswahili wenzako wanasema Kiswahili uko busy.
au king'ang'anizi. So hapa amesema kwamba la Mama Nyonyo, alafu akaja akasema oh sorry Barmed. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa na ametaja Barmed kwa sababu huyu Ezekiel alishawahi kumiliki grocery maeneo ya Tegeta kule.
Ana grocery hivi. Yep. Okay.
Sasa baada ya huyu Ruby kuwa ameandika hivyo, Juma Lokole akaja akachukua hiyo post alafu na kusema kwamba mtuma kasemaje huyu? Kasemaje huyu? Anasema Mama Nono, nimeweka kambi kwako. Mama Nono, nimeweka kambi kwako.
Kambi kwako. Sawa sawa.
Hapa akaja akasema mnamchokozaga wenyewe, akiwa jibu mnasema mkorofi.
Okay. Mna Mwanza wenyewe. Alianza of course kwa this round hii kwa sababu palikuwa tukiachana ile mahubiri palikuwa pameshakata. Aunty Ezekiel akaja na kale kamdada kana katika kimbamba kale, kwa huyu hapa akawa kimya, akamwambia kwamba Aunty Ezekiel wewe mara nyingi wewe unamchokoza. Alafu akija kujibu anaonekana huyu hapa Ruby ndo mkorofi, lakini nyie ndo huwa mnamwanza, mnamchokoza, mnafanya nini vitu kama vile. Steve naye asili kawajibu, Aunty Ezekiel naye atakuja lalamike tena baadaye. Unaona ameanza si nini? Wakina Juma wote. Huyu Ruby alichokoza this time. Mambo ni moto.
Kwa maana yake tunaweza tukasema kwamba Karuby ni kapole aga na kachokoza.
Unajua hata kipindi kile alianzaga pia, yani kipindi tunaanza sasa kuona mara Mzee Yobo yupo na Ruby, tulianza kuona anakuja kuposti anaongea maneno ya shombo, alikuwa ni Aunty Ezekiel. Kwa Aunty Ezekiel naweza kusema kama ni ndo mtu ambaye anaanzisha mambo ya ugomvi ugomvi hapa na pale.
Huyu hapa akaja akasema vita ni vita muraa. Sasa kwamba yale Juma hanaga rafiki kwenye hizi mambo.
Kwamba hana upande, kwamba mimi niko kwa anti, nipo kwa Ruby.
Hanaga hivyo.
Yaani yeye akiona ugomvi watu fulani wawili watatu, yeye anakuwa pale kati. Anasema ni yeye, mimi anabaki kwa mtazamaji, tunabaki kwa mwangaliaji.
Sasa kwamba tumechoka kwa kweli, dhambi haziishi tulale. Kwamba tumechoka kwa kweli, yani dhambi haziishi, tuache tu tulale. Kwa sababu kwamba usiku mrefu. Kwa sababu kwamba ila Mama Nono uanza Ruby. Kwamba ila Mama Nono uanza Ruby umaliza.
Okay. Mama Nona analianzisha vagi, wanaanzisha vagi afu Kenyaka anakuja kamaliza mchezo. Kanakaa pembeni.
Huyu hapa akaja akasema chupi la Mama Nono hilo. Sasa kwamba jamani, kwa sababu kwamba wapigane basi viishe. Mwingine sawa kwamba vijitu vya mbamba kwa ukorofi waga vijambo. Aunty Ezekiel atachemka. Alafu hii sifa naisikia sana hii.
Kwamba watu wembamba.
Wana maneno sana wale, wana maneno sana lakini nguvu nakuwa hana. Nipige, nipige utaona kama hujalala gerezani. Yaani ndio aga vikimbilio vyao. Polisi si nini si msungu wapi.
Aga tuko chapu.
Wanakimbiliaga huko yani kwa nipige uone. Na kakienda kweli umekapiga afu wakiangalia na mwili wake tayari, lakini waga ni vichokozi sana. Unakuta vina maneno sana, vimebarikiwa kuwa na maneno sana. Wanajihami kwa maneno.
Wazaga mbamba na wafupi.
Mfupi yeye ukimdharau anarusha ngumi. Yeye waga sio kama wa maneno, mtu wa kupigana, ana hasira sana. Kwa wa kupanic ukimwambia tu hivi nini kidogo ukamdharau, ana wale si wanaga nguvu.
Ni mtu wa kupaniki. Warefu hawanaga matatizo kabisa.
Yaani wenyewe wakutana hawanaga nguvu yani. Ila tu unajiona kwamba mimi akafupi naweza nikapiga tu haka yani. Ila hawezi, akisema ajichanganye kana mkanyaga. Chap mara moja.
Umeingia saa kwamba hao nao wanawazana bwana. Kwa saa kwamba ila walimwengu jamani. Kwa saa kwamba si wakutane wapigane. Kwa saa kwamba wataka watu wasafirishe mwili ama wazike tu hapo hapo watakapo dundana. Maana mimi naona kipapatio kikiuawa kwamba kitauawa siku ya kikutano. Ndo na maana gani?
Kuna nili Ruby atauawa.
Ruby atauawa. Kwa sababu kwamba Mama Nyonyo anaacha chupi ipumue jamani. Kwa sababu kwamba mimi napendaga haya mambo haya. Kwa sababu kwamba wamekwacha we, kwamba wamekwacha we, umeachwa, kubali. Anasema nyimbo tamu sana nyie hii.
Wamekuacha we.
Kwamba amekwacha we, ameachwa, kubali, kubali.
Umeachwa.
Using'anize, sijui si anaitwa Lord Music eh?
Lord Music.
Kwa sababu kwamba Zena na Betina mnajuaga sana kuichangamsha Insta jamani. Yeah.
Zena na Betina.
Au sema ugomvi wao pia umegeuza kama ushikaji fulani tu hivi eti.
Ah, sio ushikaji huo. Kushana kuaibishana huko ndugu yangu. Maneno hapa na pale. Yaani watu wanagomania yule yupi anayeumia. Yaani wote wanajua ni huyu hapa kazana Moze yuko na Ruby. Huyu hapa kazana na Kusa kazana na Ruby.
Moza yuko Nairobi bwana wale.
Nataka wako wote. Sasa tambulishe yenyewe wako wote na tukaonaga na Kiss ni Big Sunday. Kwa hiyo mimi wanaamini wako wote. Kwa sababu wenyewe ndio walisema.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba vitu avipendavyo lokole, hapo umekaa miguu yote umeitanua mbwa wewe. Kwa sababu kwamba Kusa anapataga raha sana kuona wanawake zake wanazalilishana kwa ajili yake, ila wanawake nyie.
Na mwanaume hapo anakuwa anajisikia raha, sema yaani yote hii ni kwa sababu yangu. Yaani hapo anaumia, wanagombana kwa sababu yangu. Maisha ni burudani aisee. Anafurahia mwenyewe. Haya bana, sisi yetu macho, ila msifikishane pabaya, mkaanza kulogana, mkataka kuuana, sio poa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.